Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, mmeona story ya Peris. Huyu mwenye ako hapa ndio anaitwa Peris. Na wengi wenu mmeniambia I should talk about Peris. Okay, allow me to say this guys. Peris alikuwa anafanya kazi huko Uarabuni. Alikuwa anafanya kazi Uarabuni na akamaliza contract yake vizuri, akakuja Kenya, hata hajamaliza hata mwezi, hajamaliza hata wiki 3, Peris amekufa. So watu wananiuliza what might be the cause of her death. Okay, on my side I don't know, but I can comment on some things regarding Kenyans wenye wanamaliza contract. Okay, Kenyans in Gulf countries, allow me to say this and kama kuna mahali nitakosea kindly, I'm asking for forgiveness. Aha, wakati ambao unamaliza contract, hata kama Mwarabu wako alikuwa mbaya aje, hata kama alikuwa mzuri aje, kindly don't let your madam know that you are not coming back to her house. Kwa sababu the moment unamwambia, oh, you know I'm going to wed, I'm going to look after my kids, au I'm going to school. Mwarabu, yani hakuna, unaona hata ule Mwarabu anapendanga kadama 100%, hakunanga upendo inakuanga hapo, inakuanga ni fake. Because guys, let me tell you something. Waarabu wote wanapendanga kadama wakati ambao anafanya kazi kama punda. Na kama unaona ni mchezo, kama uko Uarabuni, sahii jifanye tu uko mgonjwa ama tu ugonjeke. Na uende hospitali uandikiwe bed rest ya 1 month na daktari. Na ukuwe uko na hiyo karatasi ya kuonyeshana kwamba you can't even work, you have been given a bed rest. You will see the true colors of your Mwarabu mwenye unasema ati oh, she really loves me, oh my gosh, ananibaianga manguo, ananibaianga panty, ananibaianga sijui lotion, ananibaianga expensive perfume, eh? Anakubaianga juu unanuka. Waarabu huwa wanasema ati we Africans tunanukanga, like hata unaweza kuwa unatoka kwa bafu na Mwarabu anakuambia ati unanuka na umetoka kwa bafu. These people, they are like that, and this is why I normally tells Kenyans wenye wana travel to Gulf countries wazoee hizi vitu, like uzoee makelele ya Mwarabu, alafu uzoee kuambiwa unanuka, na uzoee watoto wakikuangalia vibaya. Ukiona watoto hawakupendi, wanakuangalia vibaya, they are disrespecting you, just know that kuna mama huyo mama anaenda, akienda kwa bet mama, they are discussing about you. They are saying even unanuka, sijui uogi, sijui nini, haufanyi kazi, kazi yako ni kushinda kwa simu. These Arabs, they are like that. So ukienda Uarabuni usikie hizo maneno, hayo sio maneno mageni kwetu. Ni tushazoea, like tushazoea. So kitu yenye inaweza fanya mtu akufe akifika Gulf, maybe anaweza sema inaweza kuwa ni mipango ya Mungu at once. Again, naweza sema maybe huyo mtu aliekewa sumu. Wacheni msiniambie ati nawaogopesha ama muniambie ati you the Ivano TV una mimi nawaambia zile vitu ziko. Kuna ile slow poison, mnaekewa sumu mkakufie mbele. Unajua nyinyi hamjuangi hizi vitu na mimi najuanga hizi vitu. Na when really happens these things ina happen ukiambia Mwarabu wako ati hautarudi kwa nyumba yake. Mwarabu anaonanga, oh, hizo pesa zote za miaka 2 anaonanga zikiwa mamilioni. Hizo milioni zote unaenda kuanzisha kazi, hiyo kazi hata hutaifanya sijui ni. Waarabu ni kama wachawi, like they are the original wachawi. Cheni niwaambie ukweli. Waarabu ni original. Mwarabu anatakanga mtu kama Mfilipino, Muethiopia, mtu mwenye hana mbele wala nyuma. Anakaa tu hapo miaka 10, miaka nenda rudi. Na ndio maana unaonanga Wafilipino wanakaanga huko, wanazeekea huko. Hawaongezwi mshahara lakini wako hapo tu. Bora wakule na wapewe mshahara, wako hapo tu. Hata sio lazima wapewe mshahara, bora wanakula. Na ndio maana unaonanga Wafilipino, Waethiopia wakijifanya vimbelembele, wanajifanya hawataki kufanya kazi, sijui nini.
Na ndio maana unaonanga Waarabu wengine wakiwasupport. Juu hawataki wakienda nyumbani. Kwanza ukienda kuchokoza Mfilipino ama Muethiopia, ati umeenda kwa beti mama umempata hapo umeanza kumchokoza, wanateteangwa sijui kama nini. Na mshahara ni kidogo. Lakini wewe Mkenya juu wewe ni mtu mwenye uko na akili. Mwarabu hataki ukiomoka. Mwarabu hataki ati uende Kenya, ati hutaki kurudi kwake. Atakutambariza. Atakwambia, oh, urudi kwangu. Oh, ni sawa basi. Tuangalie. Na ndio maana mimi hata nasemanga sio lazima ukule wiki ya mwisho. Huwezi konda ati umekataa kukula. Ama una wa time saa yenye wameenda, unaenda unachukua mayai 5 hapo unachemsha, unaficha, unaenda unakulia kwa choo. Kwani iko nini? Ama unachukua kitu yeyote hapo wakienda. Bora usikule chakula yenye amepika. Si eti nawaogopesha. Unajua the fact. Unajua nikiwaambia hizi vitu mtaanza kusema, oh Ivano, kwa nini unatuogopesha? Mbona wewe ulimaliza? Mi nawaambia nikimaliza. See, I told you I'm gonna tell you my story. Haikuwa rahisi. Kuna mwingine pia aliniambia niwaambie advantage ya kurudi kwa the same house na pia disadvantages. Zina outweigh hizo, zina outweigh. Go and weigh them. So, I'll do those video, don't worry. But guys, pia mimi niliteseka. Nyinyi mnajua mjuangi, yani kuangalia watoto wa bibi mwingine. Huyo bibi ashaenda na huyo bibi mwenye yako apendwi na hao watoto, wewe ndio unapendwa. Na tuseme mzee wa hiyo nyumba anapenda watoto na anaonanga vile watoto wanakupenda. Unajua nyinyi hamjui mnasema nini. Hamjui mnasema nini. I almost died in that house. Ni vile tu sitakangi kuambia mkuje muanze kunitroll sijui what. See, I showed you my phone. Iko wapi? Hiyo simu iko na mamangu. Simu zangu zote ziliharibiwa. Nili exchange simu na mamangu by the way. Nikachukua hii yake kidogo. Juu nilikuwa naenda mahali. Si mnaona huyu ni my mom. Si mnaona huyu ni my mom. So nilichukua ile simu yake na nikachukua hii. Hii ni ile yenye nilimbuyanga nikiwa huko. Si mliona nikimsurprise. Hii ni ile yake. So nilimpelekea iPad juu nilikuwa naenda kwa mazishi ya KK na natumianga hii kamera. But hii kamera haina kakitu ka kutransfer video from hapa kupeleka kwa simu. Hako kakitu kalipotea na ni very expensive. Mi sitaki kununua ingine juu ni very expensive. Yeah, that's why nilienda kuchukua simu ya mamangu. Yeah, so guys, I was telling this. Mimi hata si niliwaonyeshanga hata laptop yangu. Si niliwaonyesha vile Mwarabu alinitendea. Hii laptop watoto walibaiwa PlayStation. Na hii laptop nikabaiwa na mzee. Kubaiwa hii laptop na mzee, tulikuwa tumeinunua chini ya maji. Sijui huyo mama alijua aje laptop nimebaiwa na mzee. Na kuna kale ka MacBook. Si mnaona? Aliharibu, but nitapeleka tu ikatengenezwe. Nitapeleka tu ikatengenezwe. Si eti imeharibika sana. Ni ile hii screen ni very expensive. I think haina moto. I'm gonna charge it. Haina moto guys. Si mnaona haina moto. Oh, ndio hiyo. Si mnaona inawakanga hivi sasa. Si mnaona vile inawakanga. Nimekuwa nikitumia iPad. Juu iPad yangu ni kama computer. iPad yangu ni kama gadget. Yani ni kama computer. Everything is there. Power Excel, PowerPoint, kila kitu iko hapo. Everything to do with the computer iko hapo kwa nini, kwa hiyo iPad yangu. Ndio maana mnaonanga yani kinini hivyo. So iPad yangu iliharibiwa kamera, hii laptop ikaharibiwa. Si mnaona screen vile inakaa? Ni vile niliambiwa ati kuweka hii screen ni 12K. Na naweza nunua hata desktop ya 20K. Si mnaona? So I'm still doing the mathematics. Si mnaona kama hapa? Si mnaona kama hapa? So huyu ni Waiguru wangu alifanya hivyo. Na hapo ndio walikosana akiwa na mzee, na vile walikosana pia mimi nikasema siwezi kaa in that toxic environment. I have to leave them because I was in second contract and we didn't sign anything. So I was in a position to do what I want.
Even I wanted to take her to police, but nikaona tu wacha nimsamehe. Juu naweza enda huko waniekelee kesi kinirambe. But the sides of Musa, nani wangu alikuwa anaitwa Musa Abdurrahman. The brothers, the sisters, they really loved me. So back to the main story. Siku za mwisho wakati ambao unamaliza contract, kindly wacha kukulanisha mavitu huko. Ati wanakufanyia happy birthday dear Peris. Anyway, Peris, shine on your way. We don't know what really happened to you. Only God and you knows. So usikulakule mavitu, usifanyiwe birthday ati ukule keki peke yako ama ukunywe soda peke yako. Kunyweni nyinyi wote. Ukiona wakuli ujue kuna kitu wameweka. Na ukuwe very careful na hizi mafoods zenye wanapikanga. Hiyo wiki ya mwisho they can even poison you, uende ukakufie kwenu. Just be very careful. So guys, be very careful. Know how to stay with these Warabu. Nimewaambia hakuna Mwarabu anapendanga Team Strong. Anawapendanga wakati ambao mnafanya kazi kama punda. Guys, sina mengi. Cheni tumalizie hapo. Huyu dem ndio mwenye amekufa after kutoka Gulf, hata hajamaliza wiki. Bye bye. Na hakukuwa mgonjwa.